Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shirikisho la soka duniani FIFA laongeza idadi ya timu katika michuano ya kombe la dunia. Je, Afrika imepokea vipi habari hizi?
Inajulikana kwa mbio, lakini Kenya inaweza kuwa soon imechukua World Cup.
Wakati Rais Obama akifungasha virago kuondoka Ikulu, tutatazama hotuba yake ya kuaga itagusa mambo gani? Brazil yajitetea katika hatua yake kujenga mabwawa kadhaa katika msitu wa Amazon licha ya wana mazingira kupinga.
Katika michezo, sehemu ya mishahara ya wabunge wa Uganda mwezi huu inakwenda kwa Uganda Cranes. Wameamua kutoa dola 150 kila mmoja ili kutimiza bajeti ya timu ya taifa inayoshiriki kombe la mataifa ya Afrika huko Gabon.
Kwa hiyo askofu, sawa kabisa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Shirikisho la soka duniani FIFA limeidhinisha mipango ya kuongeza idadi ya timu zinazoshiriki katika kombe la dunia kutoka 32 hadi 48 kuanzia mwaka 2026. Michuano hiyo itakuwa na makundi 16 yenye mataifa matatu katika kila kundi. Mfumo huu mpya umehakikisha kuwa washindi hawatalazimika kucheza mechi zaidi ya ilivyo sasa na wala hakutahitajika viwanja zaidi vya michezo. Kwa mujibu wa rais wa FIFA Gianni Infantino, mabadiliko haya hayatakuwa na athari zozote katika kalenda ya michezo ya vilabu kimataifa. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Shirikisho la soka duniani FIFA limekuwa likijiandaa kupanua kombe la dunia kwa muda sasa, na kuanzia mwaka 2026 mpango huo utafanikishwa. Timu 48 sasa zitashirikishwa katika kombe la dunia.
China coming into the system, maybe a couple of years, India will also come into the system.
Kuna Uchina ambao wanaingia kwenye mfumo, kuna India, na mara tu Uchina wakiingia, hatujui kama Thailand, Vietnam au taifa lingine litakuja na miundo misingi bora zaidi ili kuleta mataifa ambayo pia yanaweza pata nafasi kushindana katika kombe la dunia.
Once China come into the system, we don't know how Thailand, how Vietnam, how any other country around it will also come up with the better infrastructure to bring countries that can also.
Lakini je, kombe la dunia lenye timu 48 litaendeshwa vipi? Katika raundi ya kwanza kutakuwa na makundi 16 ya mataifa matatu kila kundi, ambapo mataifa mawili bora yataingia kwenye hatua ya muondoano. Kutoka hapo, anayeshinda mechi ataendelea, wa kushindwa atarudi nyumbani. Kumaanisha kuwa timu zitakazoingia kwenye fainali zitacheza mechi 7 kama ilivyo sasa na timu 32.
If you get to the final, you're still playing only 7 games, which is fine. But it's the early parts where you've got a lot of teams involved, group stages, groups of 3, they're looking at knockout games, they're looking at as well.
Ukifika kwenye fainali ambapo wanacheza mechi 7 ni sawa, lakini kuna raundi za awali ambapo kuna timu nyingi, kuna hatua ya mwondoano.
So format is really strange, and I find it, I think you probably need a lawyer or a mathematician, an actuary, to actually work out the permutations.
Ni mfumo wa ajabu kweli, unahitaji wakili au mtaalamu wa hesabu kuelezea utakavyofanya kazi.
Mara ya mwisho timu ziliongezwa kwenye kombe la dunia ilikuwa mwaka wa 98, upanuzi ambao huja na faida kuu za kifedha. Kufuatia upanuzi huu, FIFA itapata pauni milioni 8 zaidi mwaka 2026, lakini kukiwa na wanachama 211 kuna msukumo sio tu wa kimichezo bali pia wa kisiasa kwa wao kufanya marekebisho. Baada ya miaka kadhaa ya sakata kwenye shirikisho la soka duniani FIFA, uongozi huu mpya unaonekana makini kuonyesha mwongozo wake, lakini utalazimika kuwahimiza wakosoaji faida za kuleta mabadiliko katika mashindano haya yanayopendwa na wengi. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, zimekuwa ni habari njema kwa mataifa mbalimbali ya Afrika ambayo vyama vyake vya soka vimekuwa vikipiga chapuo kuleta mabadiliko haya. Wapenda soka wa Afrika Mashariki wanasemaje kuhusu hilo?
Toka kwenye 32 hadi 48 tunaona ni nafasi bora sana kwenye timu za Afrika kuweza kushiriki kwenye kombe la dunia. Nafikiri itakuwa ni jambo nzuri kwa vile mataifa ama nchi nyingi ambazo zinatokea Afrika zitaweza kushiriki kwenye kombe la dunia.
Nchi nyingi za Afrika zitaweza kuwakilisha ama kuparticipate kwa kongamano la World Cup, na hiyo ni pia marketing ya African countries. Watu watajua kuna nchi zingine watu hawako wanazielewa. Kenya inajulikana kwa mbio, Lakini Kenya inaweza kuwa soon imechukua World Cup.
Timu zenye hazijai participate nini, zijai participate kwa ni World Cup, isn't it? Zitakuwa na chance at least zina gain more experience. Zita gain more experience kulingana na zile timu zingine, because unapatanga most of the teams hata hazijai pata nini chance ya kucheza na timu kubwa kubwa so that zika gain experience. Most of them zinacheza African Cup, so unapata African Cup zinaishia tu hapo. So hiyo chance hiyo, by the way, idea ya kusema kuongeza team to 48 is a good idea, of which it help most teams.
Ni maoni hayo ya wapenda soka wa Afrika Mashariki. Tulizungumzia zaidi hapa na mchambuzi wa soka wa BBC Israel Saria. Karibu sana Israel. Afrika itanufaika vipi? Tuna matumaini sasa, hasa nchi zetu za Afrika Mashariki ambazo kufuzu kombe la dunia kwetu inakuwa ni ndoto mara nyingi.
Ya, sijui tutanufaika namna gani, lakini kwa sababu ushindani utakuwepo, timu zinapoongezeka ni kwamba kila taifa itabidi liongeze bidii kuweza kuhakikisha kwamba inafuzu katika mashindano haya, lakini sidhani kama itaongeza ule ushindani kwa sababu tayari tunahangaika kufuzu hata kwenye mashindano yetu ya kanda yetu ya Afrika, lakini kiuchumi nafikiri itakuwa ina nafasi nzuri zaidi, kwa sababu unajua kwamba unaweza ukafuzu ukaenda kwenye fainali za kombe la dunia ukacheza mechi mbili ukarudi. Kwa hiyo umeshatangaza nchi yako, na wakati huo pia wachezaji wamepata exposure kuona kwamba nini kinaendelea, lakini sidhani kama itakuwa ina mafanikio makubwa sana, kwa sababu tayari ushindani wenyewe unakuwa ni mkubwa sana, na mataifa ambayo unategemea kwamba labda yasiweze kufuzu yanaweza yakafanya vizuri. Yeah.
Ukitizama kwenye mitandao ya kijamii, Afrika imeonekana kufurahia sana matokeo haya, lakini kuna watu ambao hawajafurahishwa na matokeo hasa Ulaya.
Naam.
Kitu gani hasa ambacho wanakiona kina hakifai katika mfumo huu mpya?
Naam. Jumuiya ya vilabu tajiri vya Ulaya wao wana umoja wao ambao una nguvu sana katika maamuzi kama haya. Wanadhani kwamba FIFA imeenda kinyume, imeenda kisiasa zaidi, kwa sababu kumbuka kwamba wakati uongozi mpya wa FIFA unakuja, walitoa ahadi ya kutoa karibu dola milioni 5 katika kila nchi ambayo ni mwanachama. Kuna wanachama 211 ambao ndio wanapiga kura kuchagua viongozi wa FIFA. Kwa hiyo inaonekana kama hii ni kama asante ambayo iko zaidi kwenye nchi ambazo sio kubwa kiuchumi. Kwa wengi wanadhani kana kwamba haswa mataifa ya Ulaya wanadhani kwamba hii itawaongezea wachezaji wao kusafiri sana, kucheza mechi nyingi sana, kupunguza ile holiday ama muda wa mapumziko, kwa sababu inabidi lazima washiriki. Kumbuka kwamba unakuwa na makundi 16 na kila kundi moja ina timu ina
Lakini wamesema mechi zitakuwa 7 tu kwa timu ambayo itaenda labda itaenda mpaka kuwa mshindi,
sawa, lakini muda ni ule ule. Kwa maana hiyo ni kwamba ni mechi 7, lakini ukiangalia ni kwamba kuna swala la mtoano, endapo mtatoka sare basi tupigiane penalty. Kwa swala linabaki lile lile, lakini ile fatigue ama ule muda wa kuweza kufanya hayo mashindano bado unakuwa ni mkubwa sana. Na kumbuka kwamba unazungumzia wachezaji 1000 karibu na 300 kuweza kukutana kwenye shindano moja. Na
lakini kwa watazamaji inakuwa ni burudani, sio?
kwa utazamaji ni burudani, na haswa kwenye nchi ambazo kiuchumi sio kubwa sana ni sawa, lakini kwa maana ya mchezaji kuweza kuona kana kwamba unatoa kitu gani na nini mafanikio yake, na hata kimahesabu Salim, kwa sababu unazungumzia kwamba timu tatu kwenye kundi moja, kwa hiyo uwezekano wa timu nyingine kupata matokeo ambayo si sahihi ni mkubwa zaidi. Labda zingekuwa timu 64 ungesema kana kwamba kila timu inacheza mechi tatu, kwa maana hiyo ziko 4-4, lakini mgawanyo wa timu tatu katika kundi moja, alafu unazungumzia kwamba endapo timu zitatoka sare basi tupigane penalty ili kupata timu ambazo zitaenda mbele. Sidhani kama ni uwiano mzuri sana ambao wameufanyia utafiti kwa kina.
Na swala lingine ambalo watu wengi wanalitizama ni mgawanyiko wa hizi timu zilizoongezwa. Kulikuwa na mapendekezo kwamba Afrika itapewa timu 4, kwa hiyo itapeleka timu 9 na kufufua hayo.
Naam. Naam.
Iwapo Afrika haitapewa hizo timu 4.
Nafikiri itapewa kwa hatua ambayo wamefanya sasa hivi, ni lazima waongeze timu. Kama sasa hivi kuna timu 5, na ahadi iliyotolewa na rais mpya wa FIFA ni kwamba timu zitakuwa 9. Haijawa official, lakini inasemekana kwamba timu zitakuwa 9. Kwa hiyo kwa uwezo huo ni kwamba ni lazima mataifa mengi ya Afrika yatapigania hiyo nafasi. Unaweza kukuta kwamba nchi ndogo ambazo zimewekeza sana, tuseme labda Kongo sio ndogo kijiografia, lakini unaweza kusema kwamba ni nchi ambayo imetoa wachezaji wengi zaidi wako Ulaya. Nafikiri watakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kushiriki kwa sababu tayari wana uzoefu na watachukua wachezaji wao wengi ambao wengi hawatumiki katika ligi za Ulaya kuwarudisha nyumbani.
Sawa, tusubiri tuone kama siku moja nitakaa hapa na kusema kwamba Harambee Stars au Taifa Stars imefuzu kucheza kombe la dunia au Cranes.
Au Uganda the Cranes.
Asante sana Israel Saria. Habari zaidi kuhusiana na taarifa hii ya FIFA unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi, kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com.
Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa zamani wa Iran Akbar Hashemi Rafsanjani amezikwa karibu na kaburi la muasisi wa taifa la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Khamenei. Ibada ya mazishi imeongozwa na kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Baadaye taratibu jeneza limepitishwa miongoni mwa maelfu ya waombolezaji katika barabara za mji wa Tehran. Maafisa wa Iran wamesema watu milioni 2.5 wamehudhuria mazishi haya. Boti ya abiria imezama wakati ikiwa safarini kutoka Tanga na kuelekea kisiwani Pemba nchini Tanzania. Afisa wa polisi mwenye cheo kikubwa ameiambia BBC kwamba miili 12 imepatikana na huenda watu 40 wamekufa. Amesema watu 9 walionusurika wameokolewa. Inaaminika kuwa boti hiyo ilikuwa imepakia kiasi cha abiria 50. Bado haijulikani nini hasa kimesababisha ajali hiyo, lakini afisa wa polisi amesema huenda boti hiyo haikuhimili upepo mkali. Mahakama Kuu ya Gambia haitokuwa na majaji wa kutosha kusikiliza kesi kuhusu uchaguzi wa mwezi uliopita hadi mwezi Mei. Mahakama hiyo ilikuwa ikitarajiwa kusikiliza kesi iliyowasilishwa mahakamani na Rais Yahya Jammeh ambaye amekataa kuondoka madarakani. Wakati wa uchaguzi, mahakama hiyo ilikuwa na jaji mmoja tu. Majaji kadhaa kutoka nchi jirani wameombwa kuja kusikiliza kesi hiyo, lakini bado hawajawasili nchini Gambia. Naam, huku Rais Barack Obama akijitayarisha kuondoka madarakani, wadadisi wa kisiasa Marekani wanakagua jinsi utawala wake umekwenda atakapokuwa akitoa hotuba yake kuaga raia nchini Marekani mjini Chicago. Rais Obama bila shaka atapigia debe mafanikio yake katika kuendeleza ushawishi wa Marekani duniani. Mojawapo ya masuala atakayoangazia ni mkataba wa mpango wa nyuklia nchini Iran, kurekebisha uhusiano na nchi ya Cuba, lakini pia mzozo wa Syria, kuanzishwa kwa wanamgambo wa Islamic State na kuzorota kwa uhusiano na nchi za Israel na Urusi huenda kukawa na dosari. Alice Muthengi anatuarifu zaidi.
Wengi waliihoji hatua ya Rais Barack Obama kupokea tuzo ya kimataifa ya Nobel kabla hajaanza kutekeleza chochote cha maana tangu achukue hatamu ya uongozi. Alipochukua uongozi, tishio lililoonekana kuwa kubwa zaidi ilikuwa Iran, haswa kufanya makubaliano na nchi ya Iran ili kupunguza kiwango chake cha mpango wa nyuklia. Makubaliano yaliafikiwa licha ya upinzani mkali kutoka kwa waziri mkuu wa Israel. Lakini hivi karibuni Marekani kutakuwa na mabadiliko uongozini. Je, hali hii itaathiri mkataba wa mpango wa nyuklia? Uhusiano baina ya Barack Obama na Netanyahu haukuwa mzuri na ilisababisha Marekani kutoshiriki katika kura kuhusu uamuzi wa Umoja wa Mataifa unaokataza Israel kuendelea ujenzi wa makazi ya walowezi. Aidha, uhusiano na Rais Vladimir Putin pia ulizorota. Masuala kuhusu Crimea, udukuzi, ujasusi wa kimtandao na nchi ya Syria uliongezea uhasama. Ahadi alipoingia uongozini ilikuwa wa kutohusika katika migogoro ya gharama kubwa na kuhakikisha atawarejesha wanajeshi nyumbani. Matumaini mema yalitolewa na kuuawa kwa Osama bin Laden mwaka 2011 na vuguvugu la mapinduzi ya nchi za Kiarabu zilisambaratishwa na vurugu zilizotokea Mashariki mwa Kati na kuchipuka kwa wapiganaji wa Islamic State. Kilichokuwa doa kubwa katika eneo la Mashariki mwa Kati kimekuwa ghasia zilizozuka nchini Syria na kusababisha janga la kibinadamu la wakimbizi wengi zaidi duniani. Na uamuzi wa Rais Obama kutomchukulia hatua Rais wa Syria Assad ni swala linalomwandama.
A red line for us is we start seeing a whole bunch of chemical weapons moving around before the agreement That would change my calculus.
Kilichokuwa hatari zaidi kwetu ni kuanza kuona utumizi na usafirishaji wa silaha za kemikali. Huo utabadili mawazo yangu.
Lakini hakuna hatua aliyochukuliwa.
I think it was a mistake not to enforce the red line.
Nafikiri ilikuwa kosa kubwa sana hatukuchukua hatua baada ya kuvuka mstari mwekundu. Wakati Marekani inasisitiza kuwa kutakuwa na gharama na matokeo baada ya hatua fulani, ni muhimu kufuatilia kitendo hicho.
Na kisha kulikuwa na Cuba. Rais Barack Obama aliimarisha uhusiano na kuondoa vikwazo vya kusafiri na vya kibiashara. Chini yake uhusiano wa kidiplomasia umerejeshwa, mageuzi ya kihistoria. Obama anatamatisha muda wake akiwa maarufu kote duniani, ikiwemo kwa jukumu lake katika makubaliano ya mabadiliko ya hali ya hewa. Alijaribu kutengeneza sera ya masuala ya kigeni kama alivyodhania itafaidika kwa wakati huu. Na anapoagwa, Je, alikuwa mharibifu wa ushawishi wa Marekani kama mtangulizi wake George W. Bush? Na kamati ya tuzo ya Nobel itamfikiria vipi baada ya miaka 8? Alice Muthengi, BBC.
Na matangazo yetu ya radio pia unaweza kuyapata kupitia bbcswahili.com. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Shirikisho la soka duniani FIFA limeidhinisha mipango ya kuongeza idadi ya timu zinazoshiriki katika kombe la dunia kutoka 32 hadi 48 kuanzia mwaka 2026. Mfumo huu mpya utahakikisha kuwa washindi hawatocheza mechi zaidi ya zinazochezwa katika mfumo wa hivi sasa. Wakati Rais Barack Obama akijitayarisha kuondoka madarakani, wadadisi wa kisiasa nchini Marekani wanachunguza jinsi utawala wake ulivyokuwa licha ya mafanikio ya mkataba wa nyuklia na Iran na kurejesha uhusiano na Cuba. Hakujapatikana mafanikio kuhusu mzozo wa Syria na kuanzishwa kwa kundi la Islamic State. Serikali ya Brazil imeutetea mradi wake wa kujenga mabwawa katika msitu wa Amazon. Inapanga kujenga mabwawa kadhaa ya kuzalisha umeme katika eneo hilo, ikidai kuwa yatakuza uchumi, yatatumia mali asili ya nchi na kutoa nishati safi. Wanamazingira wanasema mpango huo utachafua msitu wa Amazon na miti zaidi kukatwa. BBC imezuru moja kati ya mabwawa hayo makubwa na bwawa lenyewe liitwalo Belo Monte na kuzuru jamii ya makabila ambayo itabidi yahame kupisha ujenzi wa mabwawa hayo, kama anavyotueleza Aisha Yahya.
Katikati ya msitu uliowanda kabisa duniani kunaibuka moja kati ya miradi mikubwa kabisa ya uhandisi. Bwawa la Belo Monte linatoa ufumbuzi wa kukidhi mahitaji ya nishati yanayozidi nchini Brazil. Mradi umezongwa na tuhuma za rushwa na umegharimu dola bilioni 18 na unazinga sehemu ya mto Xingu, moja kati ya mito muhimu inayomiminika kwenye mto wa Amazon. Xingu unafurika na kurutubisha eka nyingi za msitu. Mradi unaleta hasara kwa binadamu pia. Sekta ya uvuvi katika eneo hilo imepata pigo kubwa na maelfu ya wakaazi wa ufukweni, yani ribeirinhos, wamepoteza ardhi na pato. Lakini wanaunga mkono nishati ya maji wanasema mito na nguvu zake imeundwa kutumiwa kuleta neema nchini Brazil.
In the developed part of the world, almost 70% of the hydro potential has already been explored.
Katika nchi zilizoendelea, karibu asilimia 70 ya nguvu za maji inatumika kutoa nishati.
In Brazil, almost 70% of the hydro potential has not been explored yet.
Hapa Brazil, karibu asilimia 70 ya nguvu ya mito haitumiki.
Brazil inasema inataka kujenga mabwawa kama 50 katika msitu wa Amazon. Serikali inasema hiyo ni nishati safi na endelevu. Mradi mwingine wa maendeleo ni katika mto Tapajos, ambao unaelezewa kuwa mto unaopendeza sana katika eneo la Amazon na nyumbani kwa kabila la Munduruku. Machifu wa kabila hilo wanasema watapinga juhudi zote za kujenga mabwawa katika mto huo.
O governo sempre vem mentindo.
Siku zote serikali inakuja hapa na uongo wake.
Não tem um lugar onde foi feita a barragem dizendo que o povo foi beneficiado, que o povo hoje em dia está passando bem, né?
Hakuna bwawa lolote lililojengwa linalonufaisha wenyeji na makabila yetu. Tunaletewa tabu na malalamiko tu.
Não tem, é só reclamação.
Hawa mashujaa wa Amazon wako tayari kupambana na makampuni makubwa na wanasiasa. Kuna mawili yanayogongana hapa. Upande mmoja ni nishati safi itayokuza uchumi na kuleta ajira, na upande wa pili ni haki za makabila ya asili ya huko, na kama ni sawa kutumia mali asili hii au kuihifadhi. Hilo ndo swali. Aisha Yahya, BBC.
Na muda si mrefu kutoka sasa, Peter Musembi atakuwa hapa na habari za michezo. Kubwa atakalozungumza miongoni mwa mengi ni taji jingine kwa mchawi huyu wa kabumbu Cristiano Ronaldo, baada ya kumzidi Lionel Messi, hasimu wake mkubwa kabisa, na kunyakua tuzo hiyo. Musembi kama alivyosema atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Peter Musembi. Peter.
Asante Salim, na tuanze na maandalizi ya timu ya taifa ya Uganda, the Uganda Cranes, kwa ajili ya mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika yanayoanza Jumamosi nchini Gabon. Na kuna habari njema kwa sababu wabunge wa Uganda wamekubali kutoa dola 150 kila mmoja kutoka mishahara yao ya mwezi Januari kusaidia maandalizi ya timu yao. Mchango huo wa wabunge unakuja baada ya serikali kutoa dola nusu milioni kwa timu, kiasi ambacho hakikutosha kwa sababu timu inahitaji na ilikuwa imeshaomba dola milioni 2. Kocha wa Uganda Cranes Milutin amekuwa anakosoa sana ukosefu wa fedha kwa maandalizi ya timu. Kwa jumla wabunge watatoa dola 60,000. Spika wa bunge amesema atakwenda mwenyewe Gabon kupeleka fedha hizo. Baadhi ya watu wanasema ni bora kuzituma fedha hizo badala ya kwenda mwenyewe. Na bila shaka ni jambo lisilo kushangaza wewe hata kidogo mtazamaji, kwa sababu kwamba mshambuliaji matata Cristiano Ronaldo ameshinda tuzo ya FIFA ya mwanasoka bora duniani na kuwapiku Lionel Messi na Antoine Griezmann. Ronaldo aliongoza timu yake ya taifa Ureno kushinda kombe la mataifa ya Ulaya mwaka uliopita na ndiye aliyefunga penalti ya ushindi kuiwezesha klabu yake Real Madrid kushinda ligi ya klabu bingwa Ulaya kwa mara ya 11. Na mwezi uliopita alipokea tuzo nyingine ya mwanasoka bora duniani ijulikanayo kama Ballon d'Or. Tuzo ya kocha bora duniani ilimwendea meneja wa klabu ya Leicester City Claudio Ranieri. Mtaliano huyo aliongoza Leicester City kushinda ligi kuu ya England msimu uliopita, katika wakati ambapo sio wengi waliamini timu hiyo ingeweza kuwa mabingwa, hata wanakamari wenyewe. Kwa sasa Leicester City wako katika hatari ya kushushwa daraja msimu ujao. Ranieri akipokea tuzo alisema ushindi ulitokana na jitihada za wachezaji.
Thank you so much who vote me. And of course, I want to thank my family, my wife, my agents, my chairmen, my players.
Asanteni sana kwa kunipigia kura. Ningependa kuwashukuru familia yangu, mke wangu, mawakala wangu, mwenyekiti wangu na wachezaji.
Without them, it's difficult for the manager win something.
Bila wachezaji ni vigumu kwa mameneja kushinda chochote, na marafiki zetu pia.
And also our fans.
Nadhani kilichotokea msimu uliopita ni jambo la ajabu na lisilo la kawaida.
I think what happened last season in England was amazing, was something strange.
Mungu wa soka alisema Leicester City lazima wawe washindi.
The god of football said, Leicester must win.
Wakati huo huo, kabla ya tuzo hizo kutolewa, kulikuwa na mtanange wa wazee wa kazi, yaani wanasoka wa Kongo waliowika duniani enzi zao, kina Diego Maradona, Carlo Puyo na Marcel Desailly. Nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa, rais wa FIFA Gianni Infantino pia alicheza mechi hiyo. Kwa hiyo nyota wa leo mjue haya yatawakuteni miaka ijayo, lakini sio jambo baya, au sio? Salim Kikeke, ni hayo katika michezo usiku huu.
Asante sana Peter, tai yako nzuri imefanana sana na ya kwangu.
Aha, kumbe. Asante.
Na tuangalie ujumbe wako kuhusiana na FIFA kufanya mabadiliko hayo katika timu. Plem Delphine wa Mnyomo, Plem Delphine Mnyomo wa Kinshasa anasema anapongeza sana FIFA kwa kufanya mabadiliko hayo. Anasema inatoa fursa kwa bara letu la Afrika kuongeza timu nyingine. Oren Teje Agustin wa Rumonge, Burundi anasema tuna matumaini ya kuona vijana ukanda wa mashariki kama Stars, Intamba Murugamba, Amavubi wakienda mbele huko. Na Eddie Zenta Edwin, shabiki wa Spain, lakini anasema tupo Tanzania bado labda miaka 100 kwa sababu ya Simba na Yanga. Tuendeleze katika mtandao wa kijamii na hatimaye mabingwa zaidi ya 300 wa kula wamepambana katika mashindano haya ya kula mishkaki nchini Thailand. Washiriki kutoka Thailand kwenyewe na hata nje wameshindana kutafuna kwa kasi. Tizama wakiweza. Mshindi aliondoka na takriban dola 3,000. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Utaniweza.
Nawatakieni usiku mwema, alamsiki.